Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende huko kwenye mtandao ya kijamii. Tupo hapa na mlembo Zuchu, pisi ya Mondi, pisi ya Msela, pisi ya Mwamba, pisi ya Baba Tifa. Tupo hapa na Zuchu. Tunafahamu Zuchu yuko kule USA anafanya show zake, na show yake ya kwanza kabisa tunakumbuka ni show ambayo ilimdisappoint akamwaga machozi jukwani baada ya kupata watu takribani kama 50 hivi kushuka chini. Na nikisema kwamba 50 kwenda mbele basi wanaweza kuwa ni wengi zaidi, kwa sababu walimkata mudi, watu wakawa ni wachache sana, watu wakawa ni wachache, ikapelekea kuandika maelezo marefu sana na akatamani hata kukata tamaa na kusema kwamba jamani, mimi kwa nini mimi nilichagua hii career ya mziki? Kwa nini nisingefanya hata biashara kuuza mitumba? Unajua zile, aliumia sana, alijisikia vibaya mno mtoto wa watu akalia, lakini hakukata tamaa. Na watu wengine walimtia moyo, kuna wengine ambao walimcheka, wakamcheka, wakamcheka zaidi, kina Ustaz Juma na Msoma walimcheka sana, lakini this time around Zuchu bana, show yake ambayo ilifanyika siku ya juzi, usiku wa kuamkia jana, ilikuwa ni show ambayo kiukweli ilikuwa na watu at least, imempa moyo Zuchu wa kuendelea kupambana licha kuwa kina Ustaz Juma anasema kwamba nani anaweza kaja kwenye show yako unaimba rukutu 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 rakata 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 rikiti rikiti rikiti, nani atakuja kusikiliza nyimbo? Marekani gani asikilize nyimbo ya rakata rikiti rukutu, ndo nini hicho? Ustaz Juma aliweza kumcheka sana na kumwambia kwamba hakuna mtu yeyote kutoka Marekani anaweza kusikiliza nyimbo za namna hiyo. Kwa cha msingi tu wewe jitahidi sana kubadilisha uimbaji wako na sio rakata rukutu rikiti ndo nini. Sasa kuna show ambayo imepostiwa hapo kwenye peji za Udaku na zikimuonyesha Zuchu akiwa anaimba na watu at least walikuwemo wengi. Kwa hiyo taratibu, kwa naamini kufikia mwakani au mwaka 2025 hivi, katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama tutakuwa hai, basi Zuchu atakuwa anajaza kumbi, kwa sababu asivyo unaona ndo kwanza na miaka miwili kwenye game alafu anaanza kupata watu kama hawa. Kwa one days atakuja awe anajaza wengi. Hebu tuangalie kwanza hizo video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Au majaribu, ila namkumbuka sana. Sisikii kwake matabibu mwenye maradhi alonitibu, siri yangu aibu, ile namkumbuka sana, aloifanya silali nini mtafute tukale, lakini hatakujali jali akatekwa na wale alonifanya silali wakali, mtafute tukae, ila anakuja.
Kabla tutaangalia hizo video, unaona kidogo watu ni wengi. Watu ni wengi kidogo. Huyu akaja sema kwamba show ya Zuchu usiku kwa mkia leo huko Marekani, na naona kidogo amewajaza watu. Wasi kama mbona kama nyumba ya mtu jamani. Mbona kama vile nyumba ya mtu ni sehemu ndogo sana. Of course ukiangalia ukumbi ni sehemu ambazo kidogo sio kubwa sana. Unajua unapokuwa kwenye game wewe usianzie kuwa na usi dream big, usianzie kuwa na ndoto zile za kujaza maarena manini. Anzia sehemu ambazo kidogo zinaweza zikawa zinachukua hata watu 200, watu 400, 300 hivyo. Na mwisho wa siku utakuwa unaenda unabadilisha mpaka itafikia watu 10,000, hivyo yani hadi milioni. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapo hata kama napiga anajaza watu 400 au watu 300 inatosha, ni watu wengi sana. Watu wengi sana hao ni wengi. Huyu anasema kwamba Mondi aache ubahili, ampeleke mtoto huyu Uturuki akaweke shepu, la sivyo atazidi kudhalilika tu, kwa sababu sisi wa Marekani tunapenda misambwanda. Huyu mwamba anakuambia yuko Marekani, anakuambia yuko Marekani na Diamond Platnumz ampeleke mtoto akafanyiwe surgery aongeze kidogo manyamanyama, na la sivyo atazidi kudhalilika kila kukicha. Huyu anasema kwamba amesema she went to America. Huyu anasema kwamba mbona Rayvanny hajaposti show yake. Huyu anasema kwamba ya Kiba uliweka emoji ya kucheka, alafu ya Zuchu unamsifia. Haya bana, tunashafahamu nyie upande wenu ni upi, lakini nyie ndio mnasababisha mziki wetu usiendelee kwa sababu ya utimu wenu na uchao usiokuwa na maana.
Yani unasababisha kabisa, una force mabifu yasiokuwa na ulazima. Wasema aje tu tutampeleka, asiogope, maana wasanii wetu mziki wao ni kama basi za mkoa, yani ni Dar tu Morogoro. Huyu anasema kwamba show zote zinabuma. Aise, msimsifie Kajaza, yani hapa hakuna kitu, hii show imebuma. Huyu anasema kwamba Kajaza mbele tu, nyuma ni hudhuni, yani huko nyuma hakuna watu kabisa, au nyie mnaonaje? Wasema show zote hakuna show ambayo amejaza, sisi tuko huku Marekani. Sasa mbona naona watu weusi tu, yani huko hakuna mzungu, au yuko Mwanza anatudanganya huko Marekani? Kwamba show nzima anaona watu weusi. Unajua hata Diamond pia alisema kwamba wasanii wa Nigeria wenyewe wana win kwa sababu moja, wana mashabiki ambao wako nje ni wa kwao, watu wa West Africa, watu ambao ni mashabiki kutoka East Africa, South Africa. Kwa hiyo unakuta wanajaa kwenye kumbi ni watu ambao ni kutokea Afrika. Kwa hata wasanii mara nyingi, wasanii wetu wanaotoka huku kwenda kwenye shows mara nyingi wanakuwa ni wale wa kwetu tu, lakini ukishakuwa na jina kubwa zaidi basi ndio utajikuta unapata wa aina yote, wote unakuwa nao. Wasema hao ni watu au nyani? Mbona hakuna hata mzungu hapo? Watu wote wamekuja wachache kama wanaenda kwenye kijiwe cha kahawa, hamna watu. Wasema mbona ucheki, ila kama kweli tutaingia motoni kwa unafiki huu, tutaingia motoni kwa unafiki huu. Wasema amevaa nini sasa jamani? Na shape lake la kijinga kijinga hilo. Si Diamond kapendea nini hapa jamani? Au karogwa mimi jamani? Karogwa wapi brother? Mapenzi ni upofu. Wasema jamani, mbona wote ni weusi tu, wazungu hamna, wao wamehama. Wasema kafunga nini mkono wa kulia, vitu vya mayele hivyo jamani. Wasema mbona kama party ya birthday au ni macho yangu. Wanasema kwamba hivyo viatu akicheza tu tumemwokota chini. Zuchu hivyo viatu alivyovaa akicheza tunamwangalia chini muda sio mrefu. Wasema naona aibu mimi. Zuchu anafanya Zuchu mavazi amepata zero. Kwamba Zuchu kwenye masuala ya kuvaa amepata zero. Na watu walimshauri wakamwambia Zuchu unavaa nguo vizuri, akawaka juu akasema kwamba usinipangie maisha mimi, niache. Kwamba Zuchu tafuta mtu ambaye atakuwa anakuvalisha mzuri kwa sababu unaimba vizuri, lakini kwenye swala la kuvaa bado. Zuchu akawaka akamwambia acheni ujinga, msinipangie maisha yangu, kila mtu na maisha yake, wewe pambana na yako na mimi nipambane na yangu, kwa hiyo sitaki kushauriwa. Huyu anasema kwamba hii mbona ni kama vile kwenye chumba tu kimoja tena single kabisa. Mbona chumba kimoja tu tena single? Naona hapa hali imekuwa ngumu kabisa kwa upande wake. WCB wana forced kwamba Zuchu ni mkubwa lakini hana ukubwa wowote. Lakini hana ukubwa wowote. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini mtakutana nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tutakea alama kengele, unaigusa mara moja hapo na comment turn on notification kwa sikia tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa updates nyingi nyingi zaidi.